Namna kwenye taarifa za michezo, mashindano ya gofu ya Kenya Magical Open yameng'oa nanga rasmi hii leo katika uwanja wa gofu wa Muthaiga. Mwanahabari wetu wa michezo Nzuki Alan amekita kambi huko na tunaungana naye sasa hivi ili aweze kutupatia taarifa zaidi kuhusu hali ilivyo huko uwanjani. Nzuki, hujambo? Usukani kwako.
Yeah. Tunaweza piga ball.
Ujambo mwenzangu Ruga Ival, na kupata mbashara kutoka hapa uwanja wa gofu wa Muthaiga ambapo asubuhi ya leo mida ya saa 1:30 mashindano ya gofu ya Magical Kenya Open yameweza kung'oa nanga rasmi, na hilo tumeweza kuwashuhudia baadhi ya wachezaji wetu chipukizi wakimenyana dhidi ya wachezaji wa nchi za ugenini kama vile Uingereza, Ujerumani, Uswisi na nchi kadhalika.
Tunaweza piga ball nikiongea.
Lakini kwa sasa tusonge mbali na hayo, kwani nataka kujiunga na mojawapo ya wachezaji ambao atakuwa anashiriki katika mashindano haya hapo kesho. Ukianza kwa majina weza kutueleza jina lako na labda unahisi aje kuhusu mashindano haya?
Kwa majina, my name is Eric Okobura from Golf Park. That's my home club. So I'm among the Kenyan professionals who are going to participate this week. So the preparation, we have been practicing a lot. The course is in a good condition. The government has done a lot for us. So this is the week that we are going to proceed with our tournament, which is the main tournament in the country. And all I can say is that we're going to give it our best because this is the only tournament we have in Kenya.
Okay. Hapo awali tuliweza kuona baadhi ya wachezaji wa Kenya wakiongezwa mkipa fursa ya wachezaji wengine watano. Unahisiaje kuhusu jambo hilo?
No, we are so grateful that we managed to get 5 more slots. And now we have a field, we have 13 Kenya professional golfers who are going to participate this week. And we are going to give it our best. That's all I can say for now. Yeah.
Nashukuru sana na Mungu awe nawe.
Thank you very much, everyone.
Naam, Eric ni mojawapo ya wachezaji ambao watakuwa wanaiwakilisha Kenya hapo kesho. Kumbuka hakuna Mkenya amewahi kulishinda taji hili, na sasa hivi ningependa kujiunga na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi Patrick Obath. Hali gani?
Niko hali ya sawa.
Wahisi vipi?
Naishi vizuri sana, sina mengi.
Kama mwenyekiti wa kamati hii ya maandalizi, umeonaje jinsi ambavyo leo kumeenda?
Leo kumeenda vizuri. Leo ndio tumeanza michezo. Leo ilikuwa mchezo ambao unaitwa Pro-Am ambaye ilianza saa 1 na kitu leo asubuhi, lakini bado inaendelea kwa sasa. Unaona wachezaji wako kule nyuma bado wanajiandaa kwa practice. Leo ni siku ambayo watu wamekuwa wakicheza tu kwa inaitwa Pro-Am, watu wanacheza vizuri. Kesho ndio utaanza vizuri kesho asubuhi.
Nakumbuka tulipozungumza na wewe wiki iliyopita tulikuwa tuna wachezaji wa
Ile.
Na mtazamaji, tuwe radhi kwa hitilafu hiyo ya sauti ambapo Alan Nzuki alikuwa akitueleza zaidi kuhusiana na mchezo huo. Tuangazie.